Septemba 30 mwaka 2020, safari ya mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli inaingia ndani ya jiji la Mbeya. Macho na masikio ya wanambeya ni kusikia na kuona ni kwa namna gani Dr. John Pombe Magufuli anainadi ilani ya uchaguzi mkuu ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jiji la Mbeya.
Ukiangalia swala la shule, kuna shule inaitwa Magufuli sasa hivi ipo hapa mitaa fulani hivyo. Kwa hiyo kitu kama hicho Magufuli amfanya kitu kikubwa. Kwa hiyo tunaamini kabisa mheshimiwa akafanya kitu. Kwa hiyo anavyokuja tunampokea kwa mikono miwili.
Hatujaonaga utawala kama huu hapa toka kipindi nadhani cha Nyerere. Kuna vitu fulani vinatokea ni vya nyuma sana, vinatokea kwa sasa hivi hata ambavyo hatujawahi kuviona wala kutarajia. Kwa hiyo tunaamini, tuna imani naye na tunajua kabisa atatufikisha mahali.
Vitambulisho vya ujasiriamali vimetuvusha sana, maana tulikuwa tunahangaika tunafanya biashara kwa shida kabla akijaja kitambulisho cha ujasiriamali, lakini vivyo kuja tunafanya biashara kwa amani na tunamshukuru, tumefurahi na tunaomba tumpigie kula wote, vijana wote na sisi wajasiriamali tumchague Magu ili tuendelee kufanya biashara zetu kwa amani.
Akiwa jijini Mbeya katika uwanja wa ndege wa zamani wa ndege wa jiji la Mbeya, mgombea wa CCM Dr. John Pombe Magufuli ameendelea kuinadi ilani ya CCM ambayo kwa kina imeelezea kwamba tayari serikali imeshatenga zaidi ya shilingi bilioni 20 kwa ajili ya maboresho na upanuzi wa kiwanja cha ndege cha Songwe, hali ambayo imetajwa itachagiza kwa kiasi kikubwa kupanua shughuli na fursa za utalii katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini.
Kwenye miaka 5 ijayo tutahakikisha tunakamilisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa Mbeya Songwe ili kufikia lengo la kufanya Mbeya kuwa lango kuu la utalii kwenye ukanda huu. Mkoa huu una vivutio vingi sana vya utalii ikiwemo hifadhi ya Kitulo ambayo ni maarufu duniani kwa maua ya asili, maarufu kwa jina la bustani ya Mungu, fukwe nzuri za Ziwa Nyasa, makutano ya bonde la Ufa na Ziwa Ngosi. Hivyo ukamilishaji wa uwanja wa ndege wa Mbeya Songwe utachochea utalii kwenye ukanda huu wa nyanda za juu. Wakati Profesa Mwandosya anajenga huu uwanja, wapo watu walianza kumlaumu, wanasema anajipendelea kwa sababu anatoka Mbeya. Hiyo ndiyo dhana fupi ya watu wasiofikiria mazuri.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Mbeya, ni mimi Doto Kadoshi, EATV, saa 1.